Chips. Maidia saizi lazima uweke mezani. Asante mama kwa kuwa unanielewa. Unajua unapokuwa peke yako unaweza ukatembea na hela yako kwenye maziwa, sisi tunawekaga hapa. Na ndio maana wanawake ni wepesi sana kutoa hela kwa sababu tunaweka karibu. Lakini wababa wanaweka huku wanakalia mpaka toe hela yake. Haleluya! Mchungaji umechachamaa, umechachamaa, jasho limekutoka, ndio mwanaume anaanza. Lakini wamama iko hapa. Shwa, wanatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema uko peke yako, sasa unaenda kuwa na mtu mwingine ambaye anaenda kukutazama wewe, yeye anakuangalia wewe. Kama ulikuwa unatembea na hela mfukoni, si wakati wa kutembea na hela mfukoni, manake lazima uache kodi ya meza. Haleluya! Mwanamke ni kula, mwanamke ni kumpendezesha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasemaga mwanaume kama unalala mpaka saa 5, jua la utosi linakukuta, wewe hufai, utakuwa mume wa nani? Maana mwanaume ni kazi. Biblia inasema sisi kazi yetu ni kuzaa kwa uchungu. Ha. Wanaume kazi yenu ni kula kwa jasho. Nenda kafanye kazi kwa jasho, niletee na mimi niende reba. Wamama, si mngepiga makofi? Siku hizi vijana wanaolewa, wamekiuka, wamebadilisha mfumo wa kimungu. Mungu anasema mwanamke azae kwa uchungu. Jamani, kila mtu alipewa adhabu yake pale. Uongo kweli? Kwa nini leo baba mnatutisha majukumu makubwa? Niende, unajua kuna wamama wanafanya majukumu mpaka unachanganyikiwa. Ajue watoto kwenda shule, akauza vitumbua, ajue watavaeje uniform. Huyu mama ajue chakula nyumbani watakula. Na nakwambia ukiwa mwanaume wa jinsi hii, mimi najua hapa wanaume wa hivyo hawapo. Sura nazoziona hizi ni watu wanaojiamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama mwanaume huwezi. Kwa hiyo yule nenda kapigilia bati vizuri. Unajua tumeokoka, anaweza sihame kimwili, lakini moyo ukawa unahangaika. Anaweza sihame kwa sababu ameokoka, lakini moyo ukawa huna amani. Pigilia bati vizuri. Umesema umekuwa, nasi tumesema kweli umekuwa. Nenda kamtunze mtoto wa watu. Niwaambie hivi unavyoniona hivi napendeza ni mume wangu. Unaniona na chachamaa hapa, mume wangu yuko nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kuomba hela kwa mume wangu. Taombaje hela za kwangu na mimi? Naombaje kwa mfano? Maana ameweka hapo. Mimi ndio secretary. Mimi ndio mpiga bajeti. Haleluya. Haleluya wateule. Lazima ukawe mpiga bajeti. Kuna wakati mwingine mabinti hampewi hela muonyeshe kwa sababu ya matumizi mabaya. Lakini ukiwa mtu ni unajua una akili, una hekima. Biblia inasema tumpate wapi mwanamke? Anasema kima cha mwanamke huyu chapita kima cha marijani. Anasema moyo wa mumewe umwamini, hata kuficha jambo, kwa sababu wewe ndio msababishaji wa maendeleo. Nenda mwanangu kaaminike. Ukiweka bajeti pale, sio ndio unanunua kitenge. Maisha yenyewe. Siku moja niliwaambia wanangu, nikamwambia sikilizeni, nikiwa Kibaha. Nikamwambia hivi, mimi navaa kila siku. Yaani mimi wale ambao wananijua hapa sijawahi kurudia nguo. Nikirudia nimependa. Kuna wakati nguo zingine sijavaa lakini nimeshona ziko ndani. Huu ni wakati wangu kuvaa. Lakini wakati natafuta maisha sikuvaa hivyo. Saizi nimejenga. Niko ni mtu mzee, niko na miaka 51. Kazi yangu ni nini sasa? Ni kumtumikia Mungu na kujipendezesha. Inahusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo binti abadilishe nguo leo, abadilishe kesho, abadilishe kesho kutwa, abadilishe kesho, watajenga. Jamani, watajenga.
Unajua tuko hapa si kwa ajili ya hawa tu, hata sisi tunapona. Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamficha mke wako pesa, hauwezi kwenda. Nikasema kama unamficha mke wako fedha, siku unaondoka anaambia niachie, wakati sijawahi kujua unazo. Wababa oye, mimi sio ausigeri wako, mimi ni mke wako eti. Kama ni mke wako lazima uweke vitu open, na haya mambo yanaanzia kwenye uchumba. Wakaka wengine kwenye uchumba wanadanganya mwanzo mwisho, hawaweki ukweli mezani. Ngoja nikwambie, nilikuwa nawashuhudia vijana, mimi na mtoto wangu, mtoto wa kakake na baba, wakati wanaoana, yule kaka, yule baba alimwambia mimi nataka kwa damu ulikuwa unachomeka. Nikawakuta wanachimba mtaro wale wa baba. Nikawa naongea na yule kijana ninaye kwenye gari. Nikasema mwanangu, hebu angalia huyu baba anatafuta hela kwa shida. Alafu anafika nyumbani mwanamke anamwambia chakula kile pale. Can you imagine? Au anampa zile pesa. Kesho anamwambia mke wangu leo nimechoka, kazi ngumu, ngoja leo tu. Mimi nachukia vikoba. Vikoba vimeharibu mpaka kanisa. Watu hawaheshimu kanisani, wanaheshimu vikoba. Siku ya ibada kuna kikoba, mtu anaacha ibada anaenda kwenye kikoba. Ngoja niwaambie, kikoba natangaza leo kwamba ni pepo. Hata usipopiga makofi, ukweli unabaki kuwa hivyo. Kitu ambacho kinapingana na Mungu hakiwezi kuwa rafiki wa Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mpaka siku moja nikasema, jamani, si tuweke basi vikoba huko kanisani, maana watu hawatakuja kwenye ibada. Kama leo umeona mvua imenyesha hapa, juma ngapi tulikuwa watu wengi, mvua imenyesha, watu wamejikuja ndani. Je, Mungu ni wa kwanza kwako? Mimi nimetoka Kibaha na mvua kali kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea pointi ya kwanza, jinsi ya kuweka uwazi vitu. Lakini pia mwanaume akikuamini, uwe ni mtu ambaye ni sekretari mzuri. Mimi kila siku nawapaka watoto wangu mfano, si kwamba najisifia, nawapa mfano. Natamani mimi wanatamani kuona mtu akiinuka. Mimi ndio matamanio yangu. Natamani watoto nao wachunga nione siku moja wameenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sikia wanangu, unajua neno gani? Mimi nilipewa zawadi kwa sababu nilijenga nyumba kwa lazima. Mwenzangu anasema nikistaafu tutapata hela nyingi tu, wewe iache kwanza hapo hapo. Alipokuja kustaafu wamekata mafao ya kutosha, kachanganyikiwa. Je, tusingemaliza nyumba si angekufa? Lazima mwanamke moyo wa mumeo ukuamini. Nenda ukaaminike mwanangu. Nikwambia una hekima sana ninavyokuona. Moyo wa mumeo ukakuamini, wewe kama chanzo cha kumsaidia huyu. Kama ambavyo Abigail, Bwana Yesu nani, Daudi alimsaidia kwa Daudi. Kwa nini? Hekima ya mwanamke inaweza kumfunika baba hata kama hana hekima. Biblia inasema wewe ni mlinzi, nenda ukawe mlinzi. Sio amepigiwa simu na dada zako wamegombana, unaambia nikwambia dada huyo. Hey, nilijua tu. Wewe unataka kusema wili, hata kama mmegombana na dada yako, yule ni dada yako. Na nikwambia kitu mwanangu, wanaume wako hivi. Mimi kama tunasafiri tunaenda nyumbani, namwambia baba nipe hela kwa ajili ya ndugu zangu kule. Yaani ndugu zake tunaenda kwao. Mimi hela sina bwana, kwani lazima ukawapa? Lakini kumbuka nyumbani kwetu anawapa. Ambia tukubaliane. Kama hutaki kutoa hela kwenu, usitoe hela kwetu. Mimi nitalaumika. Nipe hela. Anaweza akakwambia wile, si nimetuma tu juzi, unataka kununua kitenge cha nimwambia nipe hela nimnunulie mama mkwe kitenge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi niliwaambia watoto wangu, mimi na mtoto wangu wa kiume, mkamwana wangu yuko pale na mjukuu. Tukamwambia sisi hapa tunaga wakwe. Sisi tuna watoto. Hatuna mkwe. Saa zingine hiki kitu kuitwa mkwe kama kinawekwa gepu. Yaani mama mtoto wa kike anaona ni mama mkwe tu. Kile kile mama yake angefanya anaona ni mama mkwe tu.
Wakina Munga, huyu ni wakina Sina kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu muhimu katika ndoa kama kuwekana wazi. Weka wazi. Ngoja nikwambie, kuna watu wananunua viwanja mke wake ajui, mpaka anakufa marafiki zake ndio wanajua. Watoto wanabaki hawana kitu, viwanja viko na marafiki zake. Unafikiri ukifa ikatokea ukafa ghafla, watawapa watoto hivyo viwanja? Utamwacha mke wako kwenye mazingira magumu kwa sababu umeficha kile unachokifanya. Wile unanunua kiwanja, nenda na mpenzi wako, twende bwana, kuna kiwanja nimeona, twende kaangalie. Kwanza mwanamke ndo ana choice nzuri. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Niruke hapo sababu ya muda. Namba tatu, namba mbili, kuto kuchukuliana. Ndoa nyingi zimeisha ladha. Nimeweka mimi kichwa cha habari nikasema vitu vitatu vinavyosababisha ndoa ikose mvuto na ikose ladha. Cha pili, kuto kubebeana udhaifu. Ndoa nyingi zinavunjika, wanaishia kulaumiana. Huyu anasema ni huyu, huyu anasema ni huyu, huyu anasema ni huyu, huyu anasema ni huyu. Hakuna ambaye anakubali kubeba udhaifu wa mtu mwingine. Ngoja nikwambie, ukimwona mzee Munga wanazeeshana pale na mama Munga, ujue kuna vitu vingi wamebebeana udhaifu. Mungu leo asubuhi wakati naandaa hili somo akanifundisha, akaniambia, sikia Mwasulama, neno wanalosema nenda mkavumiliane, hakunaga kuvumiliana kwenye ndoa. Leo nataka nikutafsirie neno kuvumiliana, usio kanitumia. Kwenye ndoa hatuvumiliani, kwenye ndoa tunachukuliana madhaifu. Ngoja nikwambie neno kuvumiliana. Mtu anaweza kaa anaishi kwenye ndoa anavumilia kwa sababu ya watoto, lakini mapenzi yameondoka. Unapofika kusema kuvumiliana, huna upendo. Sio kama unanielewa? Mnanielewa watumishi wa Mungu? Unaposema, nikisema mimi kwa kweli Mwalongo namvumilia, ukifika hapo huwezi kumpenda huyo mtu. Hakuna upendo hapo, imebaki tu tumezaa, mtaacheje watoto? Watu wanaweza kukaa chumba kingine wala isikusumbue kwa sababu upendo ulishakwisha. Mwingine anasema nimeokoka, ningemwacha huyu binti, lakini jamii itanionaje? Upendo umeshaondoka. Ukiona umefika hapo, upendo umeshaondoka. Yaani ukisikia mtu anasema namvumilia, ujue hamna upendo, hamna ndoa hapo. Watu nje wanaona kuna ndoa, lakini uhalisia hakuna ndoa. Yesu akaniambia hivi asubuhi, akasema mimi sikuwavumilia nyinyi, mpaka leo siwavumilii nyinyi. Nikashangaa hili neno, nikapata ufunuo mkubwa sana kwa habari ya kuvumilia. Akasema mimi niliwabebea udhaifu wenu, na akasema naendelea kubeba udhaifu wako, na ndio maana Mungu hajanitupa. Si kwamba ni mwema, anaendelea kubeba udhaifu wangu. Sasa kwenye ndoa tunabebeana udhaifu. Unajua ukimbebea mtu udhaifu ni unampenda. Sio kama unanielewa? Mungu anasema niliwapenda ndio maana nikawabeba udhaifu, nikabeba umaskini wenu. Mtu aliyekuvumilia hawezi kukupenda. Mtu anayekuvumilia hawezi kukupenda hata siku moja. Imebaki tu hata mkikutana, mbona umechelewa? Kwani una shida gani? Haujali. Hakupendi. Lakini anayebeba udhaifu wako, hata ukifanya kitu kibaya, ukisema nisamehe, anakuambia usirudie mpenzi, hiki kitu sio kizuri. Amebeba udhaifu wako. Na mimi nawaambiaga wanandoa, unapotaka kuchumbia mtu au unataka kuchumbiwa, angalia udhaifu wa yule mtu, usiangalie mazuri. Angalia udhaifu wa yule mtu. Je, unaweza kuubeba? Watu wengi wanaangalia uzuri. Angalia udhaifu. Ndoa ni kitu cha muda mrefu. Ndoa ni milele mpaka kifo kiwatenganishe. Ndoa ni kiatu. Haya ni kwa faida ya nyinyi ambao hamjachumbiwa au ameshaingia. Kama ni kiatu basi kitawabana.
Na hakuna wa kumpokea. Unapotaka kuchumbia, angalia. Kiona una uwezo, unasema niko tayari. Kwa sababu utaenda kuubeba. Leo wanandoa hawako tayari kubebeana udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.